Karibu Tuzo Online.
Siamini kwamba Simba wanaweza wakapunguza kitu chochote kuelekea kwenye mechi hiyo. Naamini kwamba watazidisha kwa sababu nimefuatilia mara kadhaa. Nimemsikia Ahmed siku moja akizitaja eras ambazo Simba imepitia. Kuna era ya mwaka 1974 ambapo Simba walicheza nusu fainali na wakaondoshwa na Ghazl El Mahalla kwa mikwaju ya penalty, lakini wakaja kuzungumza era ya 1993. Wengi wenu hapa hawakuwepo pia wakati Simba wanacheza nusu fainali na timu kutoka Angola. Sawa. Na this time kuna era hii ya ambayo Simba inacheza nusu fainali na STELLENBOSCH. Kwa hizo ni era mbili tofauti, tatu tofauti. Wale wa miaka ya zamani wana cha kujivunia kwamba 1974 tulifika nusu fainali kwenye tunaita klabu bingwa Afrika wakati huo. Lakini 1993 walifika fainali, sio nusu fainali. Walifika fainali wakacheza na Stella Abidjan. Na this time wamefika nusu fainali. Kwa hiyo hao wa kizazi hiki ndio kitu ambacho wanaweza kuwaambia watu kwamba tulikuwepo kama viongozi, tulikuwepo kama mashabiki wakati timu inafikia hatua hii. Kwa hiyo naamini kwamba wanapata hamasa zaidi kwamba kuiona timu ikifika finali. Siamini kwamba kutatokea kitu chochote kitawashusha huo morali. Kwa nini walikuwa wanasema tunavuka this time? Kwa sababu wamekuwa hapo kwenye robo finali zaidi ya 6. Kwa hiyo na wenyewe wakawa wanaona, kwa hiyo sisi level yetu ni robo finali tu. Sisi tutawaambia watu kwamba kwenye era yetu tulikuwa tunafika robo finali peke yake. This time wamefika nusu finali, ndio wanasema bwana tu, wakati huu tunavuka. Sawa, imewasaidia, wamepata hamasa na naamini bado hamasa itaendelea kuwepo baada ya kuona mshindani wanaokwenda kukutana naye. Sio kwamba ni mshindani mbovu, lakini kwenye uzoefu, kwenye hali nyingi, hata ubora wa msimu huu husika kwenye mashindano haya haya Simba amefanya vizuri zaidi ya STELLENBOSCH.
Kumtoa bingwa mtetezi ni kigezo tosha kwamba STELLENBOSCH sio underdog kwa Simba?
Vijana wanasahau 2003 Simba waliwatoa hao hao Zamalek, tena walikuwa mabingwa watetezi wa Champions League. Lakini Simba walipoenda kwenye group stage hawakufanya chochote kwa sababu walikuwa timu ya kawaida tu. Kwa kumtoa bingwa mtetezi haimaanishi kwamba wewe haikupi room ya moja kwa moja kwamba wewe unakwenda kufanya vizuri. Si ni mechi moja tu ambayo ya mtoano umecheza vizuri iliisha. Nakwambia Zamalek walifungwa Taifa 1-0, wakaenda Zamalek wakashinda Masri 1-0, wakaenda bao kwenye penalty. Simba wakashinda kwa penalty. Lakini walipoenda kwenye group stage Simba walikuwa timu ya kawaida tu, ilikuwa inafungwa ikapoteza, sawa sawa na ile timu ya Galaxy si iliwatoa Simba. Lakini kwenye group stage Galaxy walikuwa mchekea tu, kila mtu anamfunga. Maana yake alimtoa Simba timu bora, lakini ilikuwa kwenye mechi hiyo moja, kwenye mechi nyingi ikawa kitu cha tofauti. Kwa hiyo I believe sio kwamba ukimtoa bingwa mtetezi inakugarantii kwamba eti utakayekutana naye utakwenda kufunga, utarudi kwenye hali yako na watu watakuadhibu tu.
Bin Kazumari, unaionaje Simba kuelekea fainali? Inafika?
Naamini inafika kwa sababu ya mshindani aliyoko mbele yake. Nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Simba anaweza kutolewa na STELLENBOSCH. Sio kwa sababu sio timu nzuri. Simba ni bora kuliko STELLENBOSCH katika nyanja nyingi. Watu ndo mara yao ya kwanza wanacheza mashindano ya vilabu barani Afrika. Yes, waweza kusema wamefika nusu finali sawa sawa na wewe, wametoa bingwa mtetezi, lakini haiwa guarantee ubora uliokuwa nao Simba. Timu namba 4 kwa ubora, STELLENBOSCH iko karibia, ukicheki ile chart iko chini huko. Haiko hata 15 bora. Kwa nini wewe umekuwa namba 4 kwa ubora? Kwa sababu umewekeza kwenye ubora kwa muda mrefu. So Simba ni timu bora kuliko STELLENBOSCH. Kwangu mimi, ukitolewa na timu ambayo unaizidi karibia kila kitu, mimi nakuaga wa mwisho kuamini kitu hicho kinaweza kikatokea.
Okay, tumalizie na kiwango cha Joshua Mutale leo hii umekionaje? Kina improve? Makelele yalikuwa ni mengi sana kwa mashabiki wa Simba.
Mutale hajasajiliwa kwa ajili ya kucheza na timu za daraja la kwanza. Sawa? Mutale amesajiliwa aonyeshe ubora kwenye mechi kubwa kubwa. Sawa? Sawa. Kwa hiyo hii ni mechi, lakini ni mechi wamecheza na timu ya daraja la kwanza, alafu ni Confederations Cup ya Tanzania. Mutale anapaswa kuendelea na hichi kiwango, kikiboreka apewe mechi kubwa, Aonyeshe uwezo kama ambavyo Mukwala amefanya, ndipo watu wanakubali kwamba okay, kama unaweza kufanya against Al Masry, unaweza kufanya against Stellenbosch na mtu mwingine. Kwa hiyo Mutale aendelee na hicho alichokifanya, kiwe na muendelezo. Kama kitakishia hapa, kesho kutwa akipewa mechi anarudi kule kule alikotoka, then I deserve kucheza Simba.
Hizi ni kigezo tosha kwamba Stellenbosch sio underdog kwa Simba.
Vijana wanasahau 2003 Simba waliwatoa hao hao Zamalek, tena walikuwa mabingwa watetezi wa Champions League, lakini Simba walivyoenda kwenye group stage hawakufanya chochote kwa sababu walikuwa timu ya kawaida tu. Kwa kumtoa bingwa mtetezi haimaanishi kwamba wewe haikupi room ya moja kwa moja kwamba wewe unakwenda kufanya vizuri. Si ni mechi moja tu ambayo ya mtoano umecheza vizuri iliisha. Nakwambia Zamalek walifungwa Taifa 1-0, wakaenda Zamalek wakashinda Masri 1-0, wakaenda bao kwenye penalty, Simba wakashinda kwa penalty. Lakini walipoenda kwenye group stage Simba walikuwa timu ya kawaida tu, ilikuwa inafungwa ikapoteza, sawa sawa na ile timu ya Galaxy si iliwatoa Simba. Lakini kwenye group stage Galaxy walikuwa mchekea tu, kila mtu anamfunga. Maana yake alimtoa Simba timu bora, lakini ilikuwa kwenye mechi hiyo moja, kwenye mechi nyingi ikawa kitu cha tofauti. Kwa hiyo I believe sio kwamba ukimtoa bingwa mtetezi inakugarantii kwamba eti utakayekutana naye utakwenda kufunga, utarudi kwenye hali yako na watu watakuadhibu tu.
Bin Kazumari, unaionaje Simba kuelekea fainali? Inafika?
Naamini inafika kwa sababu ya mshindani aliyoko mbele yake. Nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Simba anaweza kutolewa na Stellenbosch. Sio kwa sababu sio timu nzuri. Simba ni bora kuliko Stellenbosch katika nyanja nyingi. Watu ndo mara yao ya kwanza wanacheza mashindano ya vilabu barani Afrika. Yes, waweza kusema wamefika nusu finali sawa sawa na wewe, wametoa bingwa mtetezi, lakini haiwa guarantee ubora uliokuwa nao Simba. Timu namba 4 kwa ubora, Stellenbosch iko karibia, ukicheki ile chart iko chini huko, haiko hata 15 bora. Kwa nini wewe umekuwa namba 4 kwa ubora? Kwa sababu umewekeza kwenye ubora kwa muda mrefu. So Simba ni timu bora kuliko Stellenbosch. Kwangu mimi, ukitolewa na timu ambayo unaizidi karibia kila kitu, bila kuwaga wa mwisho kuamini kitu hicho kinaweza kikatokea.
Okay, tumalizie na kiwango cha Joshua Mutale leo hii umekionaje? Kina improve? Makelele yalikuwa ni mengi sana kwa mashabiki wa Simba.
Mutale hajasajiliwa kwa ajili ya kucheza na timu za daraja la kwanza. Sawa. Mutale amesajiliwa aonyeshe ubora kwenye mechi kubwa kubwa. Sawa. Sawa. Kwa hiyo hii ni mechi, lakini ni mechi wamecheza na timu ya daraja la kwanza, alafu ni Confederations Cup ya Tanzania. Mutale anapaswa kuendelea na hichi kiwango, kikiboreka apewe mechi kubwa, aonyeshe uwezo kama ambavyo Mukwala amefanya, ndipo watu wanakubali kwamba okay, kama unaweza kufanya against Al Masry, unaweza kufanya against Stellenbosch na mtu mwingine. Kwa hiyo Mutale aendelee na hicho alichokifanya, kiwe na muendelezo. Kama kitakishia hapa, kesho kutwa akipewa mechi anarudi kule kule alikotoka, then I deserve kucheza Simba.
Okay, asante sana.
That's it.